Sekta ya uchukuzi ni moja kati ya maeneo yaliyoshuhudia makubwa katika kipindi cha miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Kati ya mengi, utekelezaji wa mradi wa ujenzi wa reli ya kiwango cha SGR ni ushuhuda wa kilichofanyika chini ya falsafa ya kazi iendelee. Hadi kufikia mwezi Machi mwaka 2021, serikali ilikuwa imekwisha anza ujenzi wa vipande viwili vya awamu ya kwanza ya reli hii, yaani kuanzia Dar es Salaam mpaka Morogoro na Morogoro mpaka Makutupora, vipande vilivyofanya jumla ya kilomita 722.
Makofi mengi na vigelegele. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anaweka jiwe la msingi la ujenzi wa reli ya kisasa ya sehemu ya Mwanza Isaka. Makofi mengi na vigelegele. Tanzania oye!
Pamoja na kuendeleza vipande viwili vya kwanza, moja kati ya alama za mwanzo kabisa za serikali ya awamu ya sita katika mradi huu ni kuanza kwa ujenzi wa kipande hicho cha tano kinachoifikisha reli katika fukwe za Ziwa Victoria ili kukamilisha mtandao wa kilomita 1219 za awamu ya kwanza. Mwishoni mwa mwaka 2021, mkataba wa ujenzi wa kipande cha tatu cha Makutupora hadi Tabora chenye urefu wa kilomita 368 ulisainiwa na baadaye kazi za ujenzi kuanza. Julai mwaka 2022, mkataba wa ujenzi wa kipande cha nne cha Tabora hadi Isaka chenye urefu wa kilomita 165 ulisainiwa na kazi katika kipande hicho ikaanza mwezi Septemba mwaka huo. Kuanza kwa shughuli za ujenzi katika kipande hiki ilimaanisha kuwa kazi inaendelea katika vipande vyote vya awamu ya kwanza kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza, ikiwa ni kilomita 874 zaidi ya vipande viwili vya awali vilivyoanza kutekelezwa kabla ya serikali ya awamu ya sita kuingia madarakani. Utekelezaji huu ni sawa na asilimia 68 ya ujenzi wote uliofanyika katika mradi mpaka sasa. Kabla ya kuufunga mwaka 2022, mkataba wa ujenzi wa kipande cha kwanza katika awamu ya pili ya SGR kutoka Tabora hadi Kigoma chenye urefu wa kilomita 506 ulisainiwa mwezi Disemba mwaka huo na baadaye kazi kuanza. Kuanza kwa ujenzi wa kipande cha Tabora hadi Kigoma kumefanya thamani ya uwekezaji wa serikali katika mradi huu wa kimkakati kufikia zaidi ya shilingi trilioni 23 za Kitanzania na kuifanya Tanzania kuwa nchi inayotekeleza ujenzi wa mtandao mrefu zaidi wa reli ya kiwango cha SGR barani Afrika na kupigiwa mfano na mataifa mengi, hii ikidhihirishwa na ziara za viongozi wa nchi mbalimbali katika mradi huu. Tanzania sasa inatekeleza ujenzi wa mtandao wa SGR wenye jumla ya kilomita 2102 za njia kuu na njia za kupishana. Mpaka sasa zaidi ya shilingi trilioni 10 za Kitanzania zimekwisha lipwa kama malipo kwa wakandarasi katika mradi huu. Hii ni miaka mitatu ya serikali ya awamu ya sita madarakani na kazi inaendelea.